Tulisikia juzi kati kwamba mke ameachwa na mumewe na ugomvi juu baada tu ya kupika chakula, yeye akala kichwa, akamwekea mume wake mkia, ikawa ugomvi.
Cha samaki. Kichwa, mkia.
Kwa hata wapishi wengi wa sasa hivi wamekuwa wazingatii hizi mila na tamaduni. Baadhi ya watu na makabila yao Kimi hawapikiwi na miko ambayo tunaitumia, wana ile migezo, unafahamu migezo au michikichi ile, kama unaipikia milenda ile, ukitumia mwiko tayari anakuwa hali mumeo.
He?
Kuna mila na desturi Kimi, nilikwambia ukipika wali usikung'ute, nilisema ule mwiko.
Ah.
Iko mila na desturi kwenye baadhi ya makabila Tanzania. So wanadhani wengi tumekuwa hatujui hizi. Kuna ile kupikia chungu, wengi tunapikia sufuria sana nowadays. Chungu pia kina utamu wake.
Tunaita non-stick tena, mtu anataka non-stick, hamna hata ukoko unaobaki chini yani.
Sio kama unanielewa. Chungu kinakoleza. Umeelewa pia. Lakini sasa hivi tumekuwa na mafriji mengi sana ndani. Watu na mitungi Kimi. Ukitia maji saa 12 asubuhi kwenda kupika saa 4 kamili za mchana Kimi.
We, kitu cha baridi.
Barafu hilo, hilo barafu hilo.
Zamani watu walikuwa wanachuma tu mboga, wanapika. Sasa hivi mboga zinawekwa kwenye mafriji.
Yes, yani fresh from shamba jikoni, mtu ameenda kula. Lakini sasa hivi mboga zenyewe pia ni za kusindika vile vile.
Sasa unaamini ninachosema kwamba sasa hivi pia bidhaa zinaweza zikashusha ubora wa chakula?
Lakini pia na wapishi wenyewe pia wanashusha Kimi.
Hata
Sababu mpishi wa leo Kimi anakupikia wali wako vizuri kabisa, lakini ana stress za vikoba. Wali lazima ukatae, lazima ugome pale.
na wanasema upishi unatokea yani, upike yani.
Rohoni tunazungumza lugha moja mimi na wewe Kimi kuanzia muda huu kumbe.
Mi najua, si nimefundishwa.
Sasa ndo nakwambia wanawake wengi sasa hivi wana stress.
Yani ukipika unatakiwa feelings zako, yani upike chakula kwa mapenzi.
Sasa imagine unapikiwa wali na maharage na kijumbe. Yaani sio tu kwamba yeye ni kwenye vikoba, ni kijumbe hicho kikoba. Stress double double. Wali lazima ugome pale. Kwa hiyo utamu na uhondo ulibaki kwa mama zetu kwa sababu walikuwa wanapika wali huku wanatabasamu jikoni, afurahi nampikia mume na watoto wangu.
Kwa mahaba. Au sasa hivi mume kakukasirisha, unaenda kupika umevimba.
Dida hilo, mimi nakwambia lazima utoe madida pale.
Madida ni nini?
Madida ni wali ambao unakuwa maji yamekuwa mengi kidogo. Kwa unakuwa half wali, half ni uji.
Umetota.
Kwa utaangalia ule kutafuna ama umeze kwa kuunywa kama uji.
ST Bongo, nyumbani kwanza.